Anasema nyakati hizi ni nyakati ambazo moyoni mwangu nimepata nafasi ya kujitahidi kuutuliza moyo kwamba kila kitu kiko okay. Lakini nikwambie maneno ya mashinikizo kutoka kwa watu wangu wa karibu yanazidi kunifanya nione kama maamuzi ambayo niliyafanya hayakuwa maamuzi sahihi. Yaani hivi ndivyo ambavyo wanasema. Lakini niseme nini, mimi niliendelea kufanya kazi na muda mwingi natumia nikiwa niko kazini. Na pia nazidi kupandikizwa maneno kwamba wanaume ambao watu wazima wanakuwa na maonyo ambayo wakati mwingine wanahisi kama wanadeti na wazee wenzao. Wakati wewe ni msichana unatakiwa utoke out, unabidi upate good time. Yeye hayo ni mambo aliyafanya enzi za ujana wake. Yaani yeye ujana wake aruke acheze mziki huko, aenjoy, astarehe, afanyaje, lakini anapoutumia uzee wake atafute binti mdogo amnyime zile haki zake alizokuwa anapaswa kupata. Yani amnyime nafasi hiyo ya kuenjoy maisha. Kwa hiyo ninaambiwa nina deserve kuwa na mwanaume wa age zisizotofautiana sana ili tupeane good time. Na ulimwengu wa mahusiano unakuwa na testi sana kama angalau msipishane miaka mingi sana. Maneno yanayopandikizwa haya ni maneno ambayo ninaambiwa, naambiwa, naambiwa. Nenda kazini. Nenda kazini. Na bosi wangu amezidi kuwa karibu sana na mimi, labda kwa sababu nimeletwa hapa na mtu ambaye anamfahamu, lakini kwa habari ya kunipa lifti ilikuwa ni kitu tu cha kawaida. Akiwepo pale ataniambia leo nitakupa lift, kwa sababu kuna time nyingine anakuwa hayuko ofisini, yupo kwenye mambo mengine, lakini akiwepo ananiambia leo nitakupa lift. Basi na mimi ninafurahia lift na nakuwa comfortable ninapozungumza naye, kwa sababu ameniambia mimi nikitoka hapa nje ya ofisi, yani ni tuzungumze chochote. Tuzungumze chochote. Tufurahie urafiki. Yani usikie tu bosi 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 bosi, tupige story, tushie mambo mbalimbali. Kwa hiyo hata huo uhuru alinipa. Kwa hiyo nina company pia huko ofisini, na hivyo kuruhusu maisha mengine yaendelee. Mmoja kati ya ndugu yangu alikaa na mimi akaniambia, kwa nini huyu mtu amepata maamuzi ya kusogeza issue mbele? Mimi naona kama wewe ni source wa haya mambo mpaka yanatokea. Huoni kama huyu mbaba unamvunja moyo, unamdisappoint kwa historia ambazo labda amepitia, amekuona wewe ndio unaweza ukasettle, labda kuna vitu unamuonyeshea vinampa hofu labda. Hata kusema ajipe time zaidi. Nikamwambia hakuna kitu kama hicho, ni maamuzi yake tu yeye mwenyewe, kwa sababu hapendi mimi nifanye kazi. Akaniambia lakini kama mtu wako anakuambia usifanye kazi, yani why wewe una force kufanya kazi? Na shilingi ngapi unaipata huko, shilingi ngapi? Nikamwambia we, kila mwanamke anatengeneza uchumi wake na siku hizi. Haya mambo ya kusema shilingi ngapi haya hayana maana kwa karne hii. Kila mtu atengeneze uchumi wake. Kwa hiyo mimi niko natengeneza uchumi wangu pia. Ndio, basi nikupeleke mapumziko mafupi na nitarejea hapa.
TikTok Capital E E F M
103.7 Arusha.
Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Batuli anasema nilimwambia huyu ni ndugu yangu, huyu sio rafiki, sio swaiba, ni ndugu yangu. Akaniambia nikushauri kitu Batuli. Maamuzi ya kuwa na mtu kuanza naye maisha ni maamuzi ya mtu binafsi. Yaani kama nyinyi mmependana, msisikilize kelele za watu wanasema nini. Inawezekana wewe unashauriwa na watu kwamba kila mwanamke awe na uchumi wake, ni kweli. Lakini kama unampenda na kumheshimu mwenzio na hajapendezwa na hiyo kazi kwa sababu haoni kama ni kazi ya kukusaidia kimaisha zaidi zaidi, anaona kama inakupotezea muda, una nafasi ya kumsikiliza mwenzio.
Maelewano ya mwanzo yatafanya mahusiano yenu yawe mazuri. Na nikwambie, katika maisha hizi nafasi za kutokea mtu kukupenda zinaweza zikaja mara moja kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hii opportunity ambayo umeipata, mtu amejitoa kama huyu, huwezi ukajua amepitia mambo mangapi kwenye maisha yake ya mahusiano na mpaka imempelekea katika umri aliokuwa nao hajaoa. Usimdisappoint, usifanane labda na wale ambao walimuumiza. Watu wa namna hii hawastahili kutendewa mambo ambayo sio mazuri, kwa sababu ni watu ambao wanaonyesha upendo. Embo mpende huyu baba jamani, embo msikilize, kwa sababu kumpenda kutaambatana na kumsikiliza, kumtii. Mtii, kwa sababu mimi sioni unachokitafuta huko kazini, mimi sikioni. Kwa nafasi gani? Secretary, how much unapata? Shilingi ngapi? Ushinde kumsikiliza mpenzi wako ambaye anaweza kukupa mtaji wa biashara ukafanya biashara. Batuli, hata kufikiri tu wewe kuna kwa na uzito. Kila mwanamke anatengeneza uchumi wake, kila mmoja. Wewe ungekuwa umesoma, una madegree huko, una masters huko, unapata kazi ya maana. Hata mwanaume akikuzuia yeye mwenyewe anaogopa hiyo kazi. Hiyo nayo kazi. Nikaambia aha, kwa hiyo hiyo si kazi. Unaondoka asubuhi unaenda unarudi jioni. Kazi unaondoka asubuhi saa 11 unalipwa shilingi. Huyu mwanaume akakwambia huo mshahara atakupa. Wewe kinachokupeleka huko kazini ni nini? Batuli, unaweza ukamwona huyu mtu mzima kwa sababu ananipenda sana ukatumia hiyo nafasi ya upendo kumuumiza. We kuna lini kwenye maisha yako ulishawahi kumpata mtu akakupenda kama huyu? Sema, sio tu kukupenda, mwanaume wa maana kwenye maisha yako ulishawahi kumpata kama huyu baba wapi? Wewe kila siku unahangaika na wanaume wasioeleweka hapa. Unakimbizana nao, unakimbizana nao. Wewe wakati mwingine ndoa unachunua wewe. Hayo yote umeshindwa kujifunza. Mungu amekufungulia mlango kakuletea mbaba wako mstaarabu mwenyewe ana upendo, wala sio mtu mzima kiivo, anajipenda mwenyewe. Hebu acha mambo yako. Basi alizungumza nami hivyo, unajua unayasikia yanakuingia pia. Niliendelea kufanya kazi. Kiukweli huyu mwanaume siku aliniambia na kuomba uache kazi. Hii ni siku nyingine akaniambia kama unaniheshimu na kunisikiliza, naomba uache kazi. Na kama utaona kwamba kauli zangu ni za mashinikizo, ni za kupotezea focus, basi utakuwa umeamua hivyo. Lakini mimi nimeshatafuta mtu ambaye nataka akupe mwongozo kwenye mambo ya kibiashara. Nimezungumza naye, mpenzi wangu anapenda vitu fulani, amenishauri vitu gani unaweza ukafanya, na naomba nikukutanishe naye, mimi sitaki ufanye kazi. Basi mpenzi wangu amesema, mimi mwisho wa siku nikaona sasa kwa nini niendelee tena kung'ang'ania? Moyoni mwangu nikaona kwa nini niendelee kung'ang'ania? Huku ndugu anasema, huku ananiambia, nikasema ngoja mimi ni aache basi kazi. Batuli anasema nakumbuka nilimwambia huyo bosi, nikamwambia yale majira ambayo nilikuwa naona yatafika, naona yamefika. Unajua tumekuwa kwenye migogoro sana na mwenzangu, ameona nifanye biashara. Kwa hiyo amenitafutia watu, nafikiri nitaanza kufanya research ya biashara gani nifanye. Kwa hiyo mimi naomba nipumzike kazi. Huyo bosi akasikitika sana, lakini akasema naamini unaweza ukaenda kufikiria maamuzi yako na ukaamua tena kwa usahihi. Na yule dada pia akanilaumu sana, ambaye aliniunganishia kazi. Akaniambia leo hii mtu unapata kazi unaacha kazi kipuzi kama hivyo. Sijategemea. Hivi ina maana nyinyi mnapenda ndoa kiasi hicho? Ina maana nyinyi mnathamini mambo ya mahusiano kiasi hicho? Mahusiano mnayapa kipaumbele. Hivi nyinyi mahusiano hayajawahi Kuwageuza kichwa chini miguu juu. Hajawahi mahusiano kuwapa matokeo. Ngoja nikwambie, hatuishi hivi katika ulimwengu huu. Hatuachi kazi kwa sababu kuna mwanaume kasema au kuna mwanamke kasema. Tunafanya kazi kwa ajili ya sisi pia na familia zetu. Utakuja kuikumbuka hii nafasi kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, wanaume ni wote wanafanana. Nataka nikwambie hizo ahadi hizo, nikwambie usikute wewe sio wa kwanza kuahidiwa. Huyo ni mwanaume mbinafsi, huyo ni mwanaume ambaye hakufai. Mtu mzima alishatumia ujana wake, sasa hivi kwenye uzee anataka kucontrol kana kwamba wewe una age moja na yeye. Sawa, shauri yako. Ila nimesikitika sana. Haya ndio maneno aliniambia huyu dada, akionyesha kusikitishwa na kuniambia alikuwa anajua mimi ni mwanamke smart nasimamia vitu vyangu, lakini amegundua kumbe sio. Amegundua kumbe sio. Yani wanawake mnapenda ndoa, yani watu mnapenda ndoa hivyo hivyo. Lakini mimi nikawa nimeona nimeshafanya maamuzi yangu, ngoja tu nishikilie msimamo wangu, nisiwe ni mtu wa kuyumba yumba. Batuli anasema basi hii ilikuwa ni habari njema kwa mpenzi wangu. Mubaba wangu alifurahi siku nimemwambia basi mpenzi wangu mimi kazi basi kule nimeshawambia nimeacha kazi. Kweli alinikutanisha na dada mmoja ambaye dada alinihoji mambo mengi sana, tulizungumza naye vitu vingi sana, na akaniambia kwa namna ambavyo tumezungumza, yeye kuna mawazo ameyapata ya kibiashara ambayo anaamini nikisema nisimame na mmoja wapo katika hayo kinaweza ikawa ni kitu sahihi. Mengi tulishauriana na hata mpenzi wangu akasema sasa tarehe ile ya kuvishana pete tufanye tarehe fulani. Nikamwambia mpenzi wangu sawa, tukawa tumeongea hivyo. Sasa mimi nimeacha kazi kiroho safi kabisa. Huyu bosi akawa ananipigia simu. Ananipigia simu kwa mfano asubuhi ananipigia simu, ananiambia uko wapi? Namwambia tu niko home. Utakuwa wapi? Tu niko home. Ananiambia wow, vizuri, uko poa? Lakini namwambia ndio niko poa. Tunazungumza jioni tena ananipigia simu, lakini kama siku tatu hivi toka nimeacha kazi, aliniambia siwezi, please naomba nikuone. Yani nimekaa hivi siku tatu sijakuona, angalau hata nikuone. Basi mimi tu nikawa nasheka tu, naambia kwa nini unasema hivyo? Akaniambia yani nasikia tu kukwambia hivyo, yani nimeona kama ni siku nyingi sana. Aliniambia hivyo kweli, na mimi nilipata time tukamit naye. Akaniambia unajua umekuwa secretary wangu kwa muda mfupi, lakini nimekuwa najisikia vizuri, uwepo wako umekuwa ukinifanya nijisikie vizuri. Yule rafiki yangu aliniambia nakuletea secretary ambaye ana customer care nzuri, ni serious kabisa. Yani customer care umenipa mimi kwanza. Yani uwepo wako umekuwa mkubwa sana kwangu. Vile umeondoka na feel gap. Yani kuna gap naona. Sentensi zako za pole na kazi pia zimekuwa zikinifanya na najisikia vizuri. Unajua tuko tunaishi wakati mwingine hatuna watu ambao wanaweza wakakea sana kuhusu sisi, hasa sisi watu ambao tuko busy. Lakini unakutana tu na mtu ukiwepo katika kuchoka akakwambia pole na kazi, umechoka sana, nikuletee kitu fulani, nimekuwa nikijisikia vizuri. Kwa hiyo tunakumisi sana. Nikamwambia asante, nashukuru. Akaniambia vipi lakini unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Mipango yako? Nikamwambia mipango inaenda vizuri. Kwa kweli mipango inaenda vizuri. Akaniambia sawa, sasa kuna sehemu naomba unisindikize. Nikamwambia wapi? Akaniambia kuna issue fulani ya kwetu ya kifamilia, nilikuwa na tamani unisindikize. Nikamwambia issue yenu ya kifamilia na mimi niende? Yuko yes, wewe ni rafiki yangu na nimetamani na wewe uwepo. Nikamwambia lini, ni issue gani? Akasema ni za kifamilia tu. Lini? Akaniambia siku.
Nikaambia sijui itapata nafasi, akaniambia tafuta, hauwezi ukakosa nafasi. Nikamwambia tajitahidi. Akaniambia sawa. Basi nimefurahi sana kukuona kweli, tukala chakula pamoja, tukaagana pale, na alinitumia message baada ya kutoka pale, nimeenjoy sana, unazidi kuwa mrembo kila siku. Akaniambia hivyo, na mimi nikatabasamu, yani kuonyesha, si unajua tena unaposifiwa unajisikia furaha, unajisikia raha. Akaniambia maneno hayo baada ya kuachana. Sasa hivyo ina maana tulizungumza baada ya kuachana. Nikamwambia asante. Akaniambia serious, namaanisha nilikumisi sana, nimekuona najisikia vizuri, na tamani tu tunapata time mara nyingi zaidi tu tunakutana. Mimi nikamwambia haina shida, poa. Batuli anasema huyu ni bosi wangu na ni kijana, yani ni mwanaume ambaye ni kijana. Kwangu yeye ni mkubwa, lakini hatujapishana kusema kwamba miaka mingi, yani na yeye ni kijana. Sijui sana kuhusu mambo yake ya kimahusiano, sijui sana kwa sababu hatujawahi kukaa na kushare mambo hayo mengi kuhusu mahusiano. Lakini namuona ni mtu mwema na ni mtu mwema kwa ujumla. Ni kijana msomi, ana maisha mazuri, yuko smart sana na kitu kingine yuko ni handsome sana huyu kaka. Halafu pia amejiwekea mazingira, sio mtu wa kuzoeleka zoeleka. Yeye akitaka kumzoea mtu ndo anaweza mzoea, na hiyo ndo sifa yake. Yani sio kila mtu anamzoea. Kuna watu akitaka kuwazoea ndo anawazoea. Kwa na mimi nikawa nimefika pale ofisini, ni mtu ambaye nilipata hicho kibali cha huyu mtu yeye kunizoea. Batuli anasema basi niseme nini zaidi, tukazidi kuwa na muda mwingi wa kuchati na huyu kaka. Mbaba, yeye mbaba wangu sio mtu wa kuchati. Sio mtu wa kuchati. Alafu sio mtu wa kuongea kwenye simu muda mrefu. Mbaba yeye haongei na simu muda mrefu. Yani atakupigia simu, baby uko okay? Yani nini una shida gani leo? Atakutumia pesa, atakwambia baby I love you, amemaliza. Sasa mtu ambaye anani keep busy kwenye kuchat, huyu kijana, huyu baba, huyu bosi ambaye alikuwa bosi wangu, yani yeye ndo anaweza mwepesi sana kuchat. Hai mrembo, namwambia hai, upo okay? Yes, niko okay. Unafanya nini? Ataniuliza, nitaambia nafanya kitu fulani na wewe ndio nimetoka kwenye meeting hapa, so nikasema tu tupige story mbili tatu, nikupigia, atanipigia, tutaongea. Yani tutaanza tu kuongea, ataanza kuniambia sijui nilisomaga wapi, sijui nilivyokuaga hivi, experience tu za maisha, yani tu tukaongea. Baadaye akaniambia oh, sasa ngoja niendelee na kazi. Akakaa kidogo tena akanitumia ujumbe uko okay hivyo. Ile siku ambayo alisema kwamba atanikaribisha nami niwe mgeni ambaye tutaambatana pamoja kwenda kwa familia yao, nilimwaga mbaba nikamwambia tunakutana na wenzangu, na nikamtaja yule rafiki yangu, tuna kikao chetu, na mubaba yeye hana shida sana kwamba aanze kusema nani na nani. Ukishampa tu taarifa yeye waga anasema haina shida bebe. Kwa hiyo nimempa taarifa na moja kwa moja nikawa nimemwambia shoga yangu. Sasa shoga yangu mimi ninamueleza kwa sababu shoga yangu sasa hivi pia na yeye anasema mimi niko upande wako, ukisema mbaba anafaa tunaenda na mbaba, lakini mimi nimekwambia ujue mambo ambayo tunaenda kukutana nayo, kama yule rafiki alivyokuambia, yule rafiki alivyokueleza ndo ukweli. Kwa hiyo kama tutajiandaa kisaikolojia tukaishi na huyo mbaba sawa. Kwa sasa namueleza kuhusu yule bosi, na yeye ananiambia wewe, yani ni ishara kabisa huyo bosi ana lake jambo. Kama nuru imekufungukia unakutana na watu wa maana.
Vile vimtu mtu vile vilikuwa vinakusumbua vile vyote vimeondoka kwenye maisha yako jamani. Ulikutana na kitu gani kizuri mwenzangu? Rafiki yangu ananiambia, naambia hata sijui. Yani mimi ndo yule ambaye yani ninafuatwa na watu yani wasioeleweka. Sasa hivi bosi yule akaniambia, mwenzangu nenda. Nenda. Huyu mbaba nikwambie ndo tutazidi kumtengenezea hivyo mazingira, wala hata usijali. Nikamwambia poa poa. Kweli nakumbuka nimetoka zangu hapa nikakutana na huyu bosi. Nimekutana naye akaniambia safari ianze, kwa nikapanda kwenye gari yake na tukaenda mpaka kwa familia yake. Yani kwa ndugu zake. Uniulize mimi ni uswaiba gani huo niliokuwa nao mpaka nipeleke niende kwao huko. Lakini nilienda. Uniulize nataka nini, mimi mwenyewe sielewi. Lakini nilienda. Lakini kuna kitu kimoja ambacho natamani kukizungumza, ndani yangu. Yaani nikiwa na chati na huyu mkaka najisikia vizuri, najisikia vizuri. Yaani najisikia vizuri. Kwa mfano na memory nzuri siku ile tumeenda kupata kahawa. Yaani unajua unaongea na, yani na mtu ambaye unajisikia raha kumsikiliza. Yeye mubaba sentensi zake nyingi zimejaa maonyo. Yaani maonyo, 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 maonyo. Lakini huyu yeye, yani tunazungumza lugha moja. Huyu kwa mfano hata mkipiga story anaweza kusema yule fulani, yule fulani bwana hivyo. Labda kwa mfano pale ofisini mimi siku moja nikaa namwambia kuhusu msichana mmoja kana, yani kama tunamteta, yani tunacheka. Lakini nikikaa na mbaba, yani nikikaa na mbaba siwi huru kiivo, yani siwi huru sana kwa sababu hiki hapa kina madhara, unajua hiki una ndivyo, ukifikia umri fulani hivi vitu, yani sentensi zilizojaa maonyo maonyo. Kwa nimeenda huko kwao kiukweli nikajisikia vizuri sana. Batuli anasema sasa wanaulizana huyu ni nani? Huyu ni nani? Na yeye sasa tulivyomaliza ile akasema, yani leo familia yangu wamenisumbua sana. Yani ni watu tu wanakonyezana, wanakanyagana miguu, huyu kaja na nani? Unajua nilikuwa nawaambiaje? Naambia, hey, ulikuwa unawaambiaje? Nitawaambiaje? Hawajui kuniona hata siku moja. Nakuja na msichana kama hivi kwenye shughuli za kifamilia, hawajawahi kuniona. Naambia kweli? Unawaambiaje? Yaani unawaambiaje sasa wanapokuuliza? Akasema nawaambia ni girlfriend wangu. Naambia wewe. Kwa nini unawaambia hivyo, unawadanganya? Akasema no, sio kwamba nawadanganya. Kweli nimekuwa unajua naulizwa sana mpaka nauishi huo uongo nao usema huo ukweli. Nikamwambia wewe kweli? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Niko hapa msikilizaji kukujuza mengi kuhusu Batuli na ni shauku yangu usikie. Mwanamke binti huyu wa Kitanzania anashia nasi haya katika safari yake ya maisha, na mimi niko hapa tusikie na tujifunze kupitia yeye. Ndio. Yes, ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Batuli akiendelea kutueleza haya mengi katika safari yake ya maisha. Batuli anatueleza haya. Batuli anasema mpaka tunapanda kwa gari, huyu bosi wangu ananiambia leo imekuwa ni siku special sana kwangu na nimefurahi. Wewe pia unajisikiaje? Mimi naulizwa. Nikamwambia najisikia vizuri. Akaniambia natamani tutafute sehemu tupaki tuongee. Nikamwambia sawa. Kweli akaendesha akaenda sehemu akapaki. Akaniambia nimeelezwa kuhusu wewe, yani akizungumzia kuhusu yule dada. Akasema unataka kuolewa, yani huyu mwanaume ambaye umekuwa ukiniambia ni boyfriend wako ni mwanaume mzee, unalazimishwa kuolewa naye au ni wewe mwenyewe umeridhia, umempenda?
Nikamwambia ndo amekwambia kwamba naolewa na mwanaume mzee? No, sio mzee. Akasema yes, anasema yeye anamjua. Ana miaka amekupita kama miaka 24. Nikamwambia hapana, hajanipita hiyo miaka. Yaani sielewi nikimtaja yule dada kwa nini anahisi yule mwanaume amenizidi miaka mingi. Yule mwanaume hajanizidi miaka mingi, amenizidi miaka 15 tu. Akasema hata miaka 15 ni mingi, kwa nini uolewe na mwanaume akuzidi miaka 15? Mkizungumza mnaelewana? And uko okay? Uko na furaha? Na umefanya uchunguzi wa kutosha? Ni mgane alifiwa na mke wake? No, hajawahi kuoa. Hajawahi kuoa. Eh? Nikamwambia ndio hajawahi. Alikuwa anaishi na mwanamke. Nikamwambia yani yeye ni historia yake ni ndefu sana. Si kwa nini hata amekueleza haya mambo, si kwa nini. Akasema ya kwa sababu nilimweleza umeniletea rafiki mzuri, amekuwa rafiki yangu. Tumetokea kuelewana sana. Ndo akaniambia Batuli ni binti mrembo, mdogo bado, ana ndoto kubwa, lakini ndio hivyo anaenda kuolewa na mwanaume mtu mzima. Akaniambia Batuli, sizungumzi hivyo kwa vibaya, lakini una nafasi ya kuwapa watu moyo wako ambao wako hawatofautiani age zaidi na wewe. Mimi na ndugu yangu ambaye aliwahi kuolewa na mwanaume mzee, alikuwa mtu mzima, afu alikuwa binti. Niliona maisha ambayo aliishi. Unajua yule ndugu yangu hakuwa muhuni, lakini aliolewa na mwanaume ambaye ni mtu mzima sana. Na yeye sasa ndo umri sasa ule yani ndo umri sasa ule ndo usichana, yani udada ndo umekuja sasa. Akajikuta kila siku yeye anahangaika na watu kwa barabarani, anahangaika leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Kwa umri wako pata mtu ambaye hatajatofautiana sana, akizidi sana pengine hata miaka 8, 7, 6 sio mbaya, 10 sio mbaya, lakini kafika miaka 20, yani miaka ndo tatizo. Akaniambia nilisikitika sana kwa sababu mimi mara kwanza tu nimekuona nilikupenda. Yani nilivyokuona tu mara ya kwanza, hata nilijilaumu sana kwa nini alivyokuwa akiniambia nimlete yule msichana, nimlete yule msichana, nilikuwa nasema huyo kwa sababu hajasoma kompyuta atakuwa hawezi. I wish ningefanya hivyo mapema, usingekutana na huyo mbaba. Nikwambie, sijui kama nimechelewa, lakini naamini unaweza ukatafakari pia nawe kwa kina. Mimi nakupenda. Nakupenda. Batuli anasema huyu mwanaume ananiambia ananipenda. Na hii ni kauli ambayo nazungumza, lakini mazungumzo yetu kama ninavyokuambia ni simu, ni simu, ni kupigiana simu, ni SMS, ni SMS. Yani mpaka wakati mwingine wewe mwenyewe ukikaa ukiona simu haijapigwa unasema kwa nini anipigie simu? Imefika sasa hatua unafili hivyo. Na mimi ni mchumba wa mtu, nimeshapelekewa barua nyumbani. Hapa tu mambo yamebaki huko mbeleni tu yakamilishe, niolewe na mbaba. Lakini moyo sasa hivi, moyo huko huko na huko, moyo unaona unaenda kwa kasi kweli kweli, yani unajua huyu sasa mwanaume yani kwanza handsome yani. Unaona yani ukimwangalia tu akicheka, meno yake alivyokaa, pua yake, yani una mwanaume handsome jamani. Lakini pia zaidi msomi, kama itoshi ndio hivyo, ni mwanaume ambaye ana nafasi nzuri sana kimaisha. Yani ni yule mwanaume ambaye amejitosheleza kila idara. Anaongea vizuri, yani kiongea na mimi anaongea na mimi vizuri. Yani sasa nikabaki niko usiseme hivyo, usiseme hivyo, unajua mimi ni mchumba wa mtu. Akasema hakunaga uchumba unaoshindwa kuvunjika. Na wasichana mnakosea. Msichana kama wewe, wewe ni mtu wa thamani sana. Usipotambua thamani yako ndio unaishia kwa wazee ambao wamesha Kula good time miaka yao ya nyuma. Hawezi kukupa furaha kwa sababu yeye alishaitumia furaha yake akiwa yuko angali kiwa kijana. Nikaambia usiseme hivyo. Yuko siku hapa kwa ajili ya kumponda, nakwambia ukweli. Sitaki kuona baadaye unaingia alafu unaanza kuwa disappointed. Nikaambia hapana, usiseme hivyo, naomba tu nipeleke nyumbani. Kweli alinifikisha mahali nikashuka, nikaambia asante. Nimetoka tu hapo moja kwa moja nikampa habari hizi shoga yangu. Akasema shoga yangu niko ndo hivyo yuko kwa hiyo inakuwaje? Nikasema yani shetani ashindwe kabisa. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia wewe hivi unajua yule kaka anaponiambia tu yale maneno, yani huko moyoni ninasikia, yani ninasikia kutabika, lakini nikwambia wa vijana ni waongo, mimi sitaki. Mimi wa vijana sitaki kabisa, waongo sana. Akaniambia jamani, mbona hili jaribu ni zito? Yani hebu anataka kukuoa au mambo ya uchumba tena? Ananiambia ananipenda, yani ndo mimi niseme neno. Yuko Lakini shoga yangu, wewe unajisikiaje ndani ya moyo? Nikamwambia nikwambie ninavyojisikia. Yaani najisikia tu vizuri nikiwa naye. Akasema hiyo ndio ishara kwamba mwanaume umemkubali. Ukiongea na yule babu unajisikiaje? Niko usiseme babu bwana, bwana wewe acha kufunga baba baba babu yule, unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri. Ni kwa sababu gani unajua unajisikia vizuri? Yaani yeye kila siku anakuwa mtatuzi wa mambo yako. Si ndio? Ukigeuka hivi amekupa hela. Ukigeuka hivi baby umeletewa zawadi. Ukigeuka umeletewa maua. Ukigeuka hivi chakula kimeagizwa kimeletwa. Unataka kuku, unataka kidali. Unataka nini? Unataka samaki wewe, leo unataka supu, unaletewa. Hivyo navyo ndio vinachanganyaga wanawake, lakini ukitulia hakupi. Akili ndio inarudi normal sasa. Ndio unaanza kusema yani huyu. Halafu pia jambo jingine muhimu mimi nakwambia, mwanaume gani huyu? Mwanaume gani huyu jamani, ambaye hata siku moja akwambie mpenzi wangu njoo huku nyumbani tuje tushinde wote ulale huku? Ujiulize. Ujiulize rafiki yangu, ujiulize. Mimi nakwambia hata wewe kusema mwenyewe binafsi uchunguze huwezi, kwa sababu unamuogopa. Kwa nini unamuogopa? Kwa sababu na yeye mwenyewe amejiweka kwako kama mtu mzima, yani amejiweka kwako kama mtu wa maonyo, maonyo, anakuonya kila kitu, hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unakuwa na hofu, yani una mahusiano na mtu kama babako, eji kama babako. Kwa hiyo unaona kama yani nikisema hivi itakuwa nimekosea, maana anakuonya sana. Tulizungumza mimi pamoja na rafiki yangu, alinipigia simu yule mdada mwingine, akaniambia niliambiwa mtoka out. Nikamwambia ya kweli tulitoka out. Akasema hebu Batuli niambie ulivyo na bahati, niambie Batuli mdogo wangu, hebu nipe ile jukumu mimi nisimamie ndoa yako wewe na huyu kaka ifungwe. Nipe ile jukumu nilishughulikie ile jambo Batuli, nikuokoe kutoka kwenye hicho kitanzi cha kuolewa na mbabu. Nikamwambia wewe usiseme hivyo, unajua mimi ndo naenda kuvishwa pete. Akaniambia sawa, maamuzi ni yako, lakini kwenye majuto usije ukatutafuta. Usiseme Mungu hajakupa nafasi, amekupa nafasi, kakuletea kijana huyu hapa. Huyu hapa kijana huyu. Unasema ni mtanashati, mtanashati. Unasema ni kijana msomi, msomi huyu. Unasema ni kijana mwenye kutengeneza uchumi wake, huyu hapa. Mungu kakuletea hivi machoni kwako, akili kichwani mwako, maamuzi moyoni mwako, shauri yako. Mimi nikamwambia unaniwazia yaliyo mazuri sana, najua. Najua unaniwazia yaliyo mazuri, lakini nikwambie mimi ninavyomuona yule kusema anipende, ajisacrifice kwangu, anioe, sio kweli. Sio kweli. Labda kama anataka ku buy buy time na mimi, akasema wewe acha kuwafikiria watu vile ambavyo unawajaji kwa kuwaona. Hebu yule mkaka mwambie ndio nimekubali, uone action zake. Unamjua yule, unamsikia. Yule sio penda penda yule.
Sio mwanaume wa kuropoka tu kwa sababu anaropoka, akizungumza anamaanisha. Nikamwambia mimi sijataka kukuuliza chochote, kwani yule ana mahusiano? Akaniambia hilo swali ndio ungeuliza. Ungeuliza mahusiano aliyokuwa nayo, nini kilichotokea. We mtu kakuona kakupeleka mpaka kwao, we uone wewe ni mwanamke wa thamani kiasi gani? Na yote hii kama tu haujamkubalia amekupeleka mpaka kwao, vipi wewe ukisema so mimi hapa nimekubali? Hiyo pete unang'ang'ania kwa huyo mbabu, utavishwa pete ya thamani kidoleni mwako. Ndoa ya maana itafungwa, utakula good time wewe. Unataka kwenda nchi gani vacation? Raha, unaenda vacation na kijana mwenzio kwa taarifa yako. Unaenda vacation na mzee. Mwisho wa siku anajilalia tu hapa kana koroma mikoromo yote. Uko macho wewe tu unaanza kuchat, unaanza kuchat, piga mashosti, piga simu mashosti, lakini unakuwa na kijana mwenzio. Mna enjoy, mtaka kuogelea mnaogelea wote. Hiki mnaenda mziki mnaenda wote. Ah, mzee yani ndo atataka mkae tu, muangalia movie ataki movie. Twende kuogelea hataki kuogelea. Twende nini, yeye anataka tu mkae, mtazamane tu. Haya tunaongea tunaongea nini? Yeye mwenzio aishayafanyaga yote. Basi mimi tu nikamwambia ni wewe, yuko sio wewe. Mimi ni malaika nimetumwa hapa nije nikwambie hizi habari. Usije ukafanya makosa, shauri yako. Batuli anasema wakati huo huyo kaka amepamba moto. Huyo bosi wangu amepamba moto. Ni simu, ni message nzuri nzuri. Mubaba anarudia tena, yeye sio mtu wa message. Mubaba sio yeye mtu wa kupiga piga simu, sio mtu wa hivyo. Ninapigiwa simu hiyo usiku nakwambia, tunaongea na simu. Risala kwanza linapita, risala pili, mpaka mubaba akipiga simu, mbona simu yako inatumika? Naambia labda network, labda network. Nikimaliza tu kuongea na mbaba, mbaba analala mapema pia. Leo nimechoka sana, leo nimechoka sana. Naambia bebe, ungepumzika ulale. Pumzika ulale bebe eti. Ulale. Huku tunaendelea kuongea na kijana, tunaongea, tunaongea, tunaongea. Ushe kuongea wewe mtu mnaongea ukihesabu hata masaa 4 anafika. Mnaongea simu inakata, mnapigana tena. Mpaka simu inakuwa ya moto. Sasa mimi ndio ninamkubali au ni nini? Yani story hizo. Akiniambia natamani tungepata hata siku mbili twende sehemu tu chill, tupige tu story. Tupige tu story mimi na wewe na nini? Yani nasema sasa hivi itakuwaje? Jamani mimi itakuwaje jamani? Yani unajua unaweza ukaingia kwenye mahusiano, baadaye ukakutana na mahusiano mengine ukasema si kwa nini nilikubaliki mapema, ningengoja tu waje kuliko nilipoingia. Shie kutokea hiyo, shie kufili hali kama hiyo. Yani mimi hapa nasema jamani, jamani, maneno mazuri. Sasa mimi nimekutanaga na vijana sio wa level za kimaisha kama huyu. Au mimi nilikuwa nakwambia hawa ni wale wa level za chini. Yani kwa kipindi hicho mimi ndio watu waliokuwa wananifuata. Yani mtu ana kipato kile cha chini kabisa. Huyu mimi nimempata mtu mwenye maisha mazuri na tunazungumza mengi sana, na akanieleza kuhusu mahusiano yake ambayo yali disappoint sana. Ali invest mwanamke huyu ni msomi aliyekuwa naye, sifa nyingi sana akasema alikuwa nazo ambayo aliamini kwamba atakuwa ni mke sahihi kwake, lakini ikawa tofauti. Akananielezea nini kilichotokea. Yani hizo ndio story tukawa tunapiga, tukigeuka tumepiga hizi za ndugu zake, familia yake, fulani anipeleke si kwa ndugu yake fulani. Yani nikawa nimevurugwa, sijui wapi na wapi. Yani sijui sasa hapa naenda wapi. Yani niko njia panda. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Msikilizaji, huyu ni binti anaitwa Batuli. Yes, katika maisha tunaishi, na hasa ukiwa binti, mwanamke, ni mdada, kwenye mambo ya mahusiano unatamani kufanya maamuzi Ufanye choice, labda watu kadhaa wanakufuata, nakupenda, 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 yupi ambaye ni sahihi kwako, ambaye atakufaa? Unampimaje? Kwa maneno yake, vitendo vyake, utajuaje? Natamani ufuatilie mkasa huu kwa ukaribu sana kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Batuli, usikie mengi na ujifunze kwa Batuli na haya ya kutoa ya hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Ndio kwa leo nikushukuru sana.